Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Lakini watu hawa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, Wamekuwa mawindo,
Ambia jirani yako wamefichwa katika magereza.
wamefichwa Katika magereza,
Sijasikia sauti yako, sema wamefichwa, wako kwenye magereza.
wamefichwa Kwenye magereza.
Lakini sikia nikwambie rafiki yangu, habari ya hizi gereza sio gereza la Segerea, sio gereza la Ukonga, sio gereza unaolijua labda Songwe ama katika wilaya yote mkoa wote Tanzania.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ili gereza ambalo linasemwa ni tofauti na magereza hayo unayoyajua. Biblia inaposema lakini watu hawa, ukiona kuna neno lakini, maana yake kuna kasoro. Hapa ninaona alikuwa anazungumza na watu ambao wanamjua Mungu na kumwelewa Mungu, akasema lakini hawa watu wamependeza, lakini kuna kasoro nyuma. Ukiona lakini, sentensi ya mbele kuna kitu kingine. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Amina. Amina. Amen.
Biblia inasema lakini watu hawa, maana yake Jacqueline ni mweupe sana, Pastor Jackie ni mweupe, lakini ni mwembamba. Sijui unanielewa?
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Bishop wetu ni mnene, lakini sio mrefu, ni mfupi. Sema haleluya, sema haleluya.
Amina. Amina.
Wanasema Ainesi ni mtu mzuri sana, lakini ana shida mbele. Maana yake kuna mtu mmoja, kuna kitu alikuwa ameibiwa. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa kitu gani? Inawezekana kuna kitu uliibiwa. Sikiliza.
Ni kuniruhusu niingie kwenye haya malango, nije kwenye hii madhabahu, maana hii madhabahu imebeba unachokitaka mwanangu, imebeba unachokitaka mwanangu. Hii madhabahu ni fimbo ya wachawi wako, hii madhabahu ni fedha zako, hii madhabahu ni dhahabu yako, hii madhabahu ni amani yako. Sema hehe, sema hehe, sema hehe. Kesho wakikuita mchawi usiogope.
Amen.
Mwambie jirani yako, sema wakikuita mchawi usiogope.
Wakikuita mchawi usiogope.
Mwambie usiogope. Na ukiona maneno yameongezeka usiogope.
Usiogope.
Kwa sababu yanapoongezeka wanakuongezea siku.
Amina.
Maana yake umewazidi, ndio maana wanakusema.
Amen. Amina.
Ungekuwa hujawazidi wasingekusema. Ukiona wanakuzungumzia sana, ujue kuna kitu umewazidi.
Amina. Amen.
Mwangalie mtu anayekusema sana, ujue kuna kitu umemzidi.
Amina. Amina.
Eti yule ni mwombaji sana. Leo pokea kuomba maradufu.
Amen.
Leo pokea kuomba maradufu. Eti yule anajifanya ni mtoaji. Leo pokea kutoa maradufu. Pokea kutoa maradufu. Na hiyo kutoa manake umewashinda mwanangu.
Amen.
Wenye maneno mengi siku zote hawanaga hela. Ambia jirani yako, ukikuta mtu ni mbea mbea, hana kazi ya kufanya na hana hela. Matajiri hawanaga mbambamba. Lakini kanisa la Shalom Shalom, aha, kanisa la Shalom Shalom hatunaga habari hizo. Ukiona kuna mtu ana habari hizo, ataingia vizuri Shalom Shalom. Tena mwambie labda wewe sio Shalom Shalom, maana Shalom Shalom sisi ni Shalom Shalom. Haleluya! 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 Sio mbaya baba. Kama walikuitaga Freemason, wataongeza sentensi, watasema sasa hivi mnaenda kwa Freemasons.
Amen.
Ongeza S, haleluya.
Amina.
Watakuwekea S baba, watasema kale kajamaa sio kawaida, maana Shalom Shalom tunaenda kutanuka Tanzania na nchi nyingine, tutavuka na mipaka mingine, tutavuka mpaka Kenya, tutavuka mpaka Kongo.
Amina. Yeah. Amina. Amina. Yeah.
Nisikilize, acha kushangaa, sema ayayaya, sema ayayaya. Shalom hatujawahi kulegea. Mwangalie jirani yako, umelegea? Sema umelegea. Walichokosea walikuacha uwe salama. Haleluya! Ndio maana wakati wa kuingia hawakuingia kukuangalia.
Amen.
Nilienda sehemu nikasema hivi, nyie wachawi hamnaga habari mimi. Unajua ilifika mahali unajuaga mtu ambaye amesha, yani habari yake sasa kuja, yani na unaandiko tu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Niseme kwa Kiswahili, mtu ambaye ameamua kujichizisha kwa Yesu. Mwambie jirani yako kujichizisha. Yaani mimi yakija kwangu yanagonga mwamba. Haleluya. Ukinisema nakupenda bana, unaenda kunitangazia. Ambao walikuwa wanijui wanijue vizuri. Ambao walikuwa waelewe nielewe vizuri. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hata mbinguni wanaokwenda sio wanyonge wanyonge. Shalom shalom, leo nataka tujivike.
Amina.
Tunakwenda sisi tulio mapawa, sisi ambao ni majasiri.
Yeah.
Sema makomando, haleluya.
Amen.
Na Yesu anapendaga makomando.
Amina. Yeah.
Waseme shalom shalom, wanasemaga wale watu ni Freemason, lakini wakikuombea mambo yanaenda.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya. Wanasema kale kababa kameongeza na mavali, lakini ukienda na ukimwi, ukimwi unaondoka. Asubuhi asubuhi mwenyewe anawahi. Shalom shalom, hiyo ndio tunaitaka. Sema haleluya, sema amen, sema amen.
Amina. Amen. Amen.
Ukitaka kujua, nenda kamuulize Yusufu. Mwambie jirani yako, nenda kamuulize Yusufu.
Nenda kamuulize Yusufu.
Walikuwa wanasema kaka mtu akakaa na ndoto nyingi sana. Tukape jina kaitwa Bwana Ndoto. Na ukitaka kujua Mungu anaingiliaga kati, nenda kamuulize Elia. Elia alisimama kibabe. Wakati amesimama kibabe, manabii 400 wote walikuwa wamesimama. Akasema jichinjeni, jichinjeni mpaka muhakikishe damu zinatoka. Alafu kamanda mmoja tu anasema mimi nitasema tu, aha, na ijulikane kuwa upo Mungu. Na sisi shalom shalom tutasema na ijulikane Mungu tunayekuabudu zaidi ya Freemason. Mungu tunayekuabudu Usiku wa leo usiogope mwanangu. Anasema waambie wasonge mbele. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Lakini watu hawa ni wembamba wembamba, ila ni wanene ndani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakawa wengi sana kwa ajili ya Paulo ili wamuue. Mungu akainua mtu mwingine akaingilia kati. Watasema shalom shalom, lakini sisi tutasema pua, na ijulikane Mungu wa shalom shalom. Na usiku wa leo yupo Mungu ambaye amempaka mafuta.
Amen.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie huyu anatusalimia. Sema pastor anatusalimia. Rapakosenama rikobosenama limasatabako rikoi namasaina rimamamasekapako rakapoposina rikosaina. Nasikia dakika kuisha, nilikuwa na ujumbe wa huyo mtu. Mungu awabariki sana.
Kwenda pamoja nawe,
Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
usituchukue kutoka hapa.
usituchukue kutoka hapa, kwa maana
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako,
itajulikanaje kama nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako?
mimi na watu wako? Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi,
Sio kwa sababu umekwenda pamoja nasi,
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
hata mimi na watu wako. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote tumekuja kwa baba yetu Apostle kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 2025 hakuna kitu kitatuvusha zaidi ya uso wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tumetafuta nyuso nyingi zimeshindwa kutusaidia. Tumetafuta nyuso za wazazi, nyuso za viongozi zimeshindwa kutusaidia. Lakini tumekuja mahali hapa kwa baba yetu Apostle ili uso wa Mungu uende pamoja na sisi mwaka 2025. Musa alikataa, akamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue. Nilikuwa nawaambia wanangu wa Kivule, nikasema wanangu, hatuwezi kwenda bila uso wa Mungu. Ni lazima twende kwa baba yetu Apostle tukamtafuta uso wa Mungu, tukamuulize Mungu anasemaje, tukamuulize Baba anasemaje, kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana ninajua mawazo ninayowawazia, anasema mawazo yangu ni mema.
Amina.
Oh Jesus, usiku wa leo tumekuja ili tutafute uso wa Mungu, ili tuende na Mungu. Niwaambie watu wa Mungu, hatuwezi kwenda bila uso wa Mungu, hatuwezi kuvuka bila uso wa Mungu, hatuwezi kushinda bila uso wa Mungu. Leo watu wanatafuta kuvukia kwenye mabaa, wengine wanaenda kwenye mabichi, wengine wanaenda kwenye maloji, lakini nikawaambia wanangu, twendeni tukautafute uso wa Mungu. Oh Jesus, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Hakuna mtu yeyote alianza na Mungu akamwaibisha. Nawaambia usiku wa leo, hakuna atakayeaibika, hakuna atakayeaibika kwenye ndoa, hakuna atakayeaibika kwenye uchumi, hakuna atakayeaibika kwenye maisha. Kila uliyekanyaga mahali hapa, Bwana anakupeleka viwango vingine. Kila uliyekanyaga malango haya, Mungu anakupeleka viwango vingine. Wow, Jesus. Unasema mtumishi, kwa nini? Kwa sababu tunautafuta uso wa Mungu. Musa akamwambia Mungu, hatuwezi kwenda bila uso wako, na sisi tumekataa, hatuwezi kwenda 2025 bila uso wa Mungu. Ndio maana nasema nitafuteni kwanza na hayo mengine mtazidishiwa. Tumekuja kwanza tutafute uso wa Mungu. Musa alilia akasema, Mungu, usituruhusu twende wenyewe, kwa sababu hatuwezi kwenda wenyewe, ni lazima tutafute uso wako. Na dakika chache tulizo nazo, uende mbele za Mungu, nyenyekee, umwambie Mungu, yamkini 2024 nilifeli, lakini 2025 sitaki kufeli tena. Nataka kwenda na uso wako, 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 nataka kwenda na uso wako. Jesus, kana
Some haraka
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza
mstari wa 11.
anasema Bwana akamwambia Samueli,
Ndiyo, Bwana akamwambia Samueli, angalia,
angalia, nitatenda tendo katika Israeli
nitatenda tendo katika Shalom
ambalo kila atakayelisikia
ambalo kila atakayelisikia 2025 masikio yake yatamwasha.
masikio yake yatamwasha.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu aliye hai.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Anasema nitatenda tendo katika Shalom ambalo kila atakayelisikia 2025 masikio yake yatamuwasha, kwa sababu hakutarajia kulisikia hilo tendo.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kuna watu ambao watashuhudia makuu ya Mungu katika maisha yako, hawataamini.
Amina.
Watasema ni yule tulikuwa naye 2024. Watasema ni yule tulikuwa naye 2023. Watasema ni yule alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga na kosa kodi. Watasema ni yule alikuwa na maisha magumu, kwa sababu Mungu anaenda kujitukuza kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina, amina.
Nasema sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Yale uliyoomba mwaka 2024 leo anaenda kutendeka kwa jina la Yesu. Leo anaenda kufanyika kwa jina la Yesu. Leo anaenda 25.
Amina.
Wewe leo sema naye.
Amina.
Mwambie Mungu 2025.
Yes.
Nataka nijenge nyumba. Mwambie Mungu 2025. Nataka nifunge ndoa. Mwambie Mungu 2025. Nataka nifungue kampuni. Mwambie Mungu 2025. Nataka ninyonyeshe. Mwambie Mungu 2025. Nataka nifaulu. Mwambie Mungu inawezekana. Kwa Mungu jambo lawezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo nikwambie.
Amina.
2025 ni mwaka kumiliki na kutawala.
Ndio. Amina, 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 amina.
Hujanielewa.
Yes.
2025 ni mwaka kupanua hema. 2025 ni mwaka kujenga. 2025 ni mwaka wa heshima yako. Hujanielewa. 2025 utapata fedha kirahisi. 2025 ni mwaka wa ongezeko. 2025 Sema pamka kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo. Nisikilize. Ndio. Utapokamilika hii saa 6 kamili, utapiga kelele. Yes. Utaanza kunena kwa lugha. Yes. Utaanza kuomba. Yes. Walio nje waingie ndani. Yes. Utaanza kujitamkia. Yes. Utaanza kujitolea unabii. Yes. Utaanza kujitamkia unabii. Yes. Utaanza kujibarikia. Utaanza kusema nitatawala, nitazidishwa. Ni mwaka kutawala na kumiliki. Ni mwaka kuona mambo. Utaanza kujitamkia. Kujitamkia.
Lema.
Watakao ufe kabla umri, watakao ufe mapema, navunja roho ya mauti hiyo.
Lema.
Hiyo inavunjika, hiyo madhabahu inavunjika.
Gereza, hiyo gereza, hiyo chupa walimokuweka, hiyo chupa, chupa za misiba, chupa za magonjwa, chupa za magonjwa, chupa za magonjwa, chupa za magonjwa, nakamatika na sufuria yao, vyungu vyao, nyuso zao, gereza lao, gereza lao, fungulia, sema kwa sauti, pasuka,
Pasuka.
Sema kwa sauti, pasuka,
Pasuka.
Sema napasua nyungo, Sema
Napasua nyungo.
Dhabihu hiyo ya mwaka, kwa dhabihu ya mwisho wa mwaka, kwa dhabihu hiyo ukombolewe kwa.